Rwanda imelalamika kuhusu vikwazo vilivyotangazwa na Uingereza dhidi ya nchi hiyo kwa shutuma za kulisaidia kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda imeitaja Uingereza kama ambayo sasa imeonyesha inasimama upande gani katika mzozo wa DRC na ikaongeza kwamba daima haitakubali kuweka rehani usalama na maisha ya raia wake kwa kuogopa vikwazo. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera anaripoti zaidi.
Vikwazo vilivyotangazwa na Uingereza ni pamoja na kusitisha kwa muda misaada ya fedha ya moja kwa moja kwa serikali ya Rwanda, isipokuwa tu misaada kwa watu maskini na wenye mahitaji maalum, kuzuia matangazo ya kuitangaza Rwanda katika medani za kimataifa, kusitisha ushirikiano katika mafunzo ya kijeshi baina ya nchi mbili, pamoja na kususia kuhudhuria mikutano ya kimataifa inayofanyika Rwanda. Uingereza pia imechukua uamuzi huo kama njia ya kuiwajibisha Rwanda kutokana na kuhusika kwake katika mzozo wa mashariki mwa DRC, imesema Uingereza. Kupitia tangazo lake, serikali ya Rwanda imesema wazi kwamba vikwazo vya Uingereza dhidi yake sasa vinaiweka nchi hiyo ya Ulaya katika nafasi yake kwenye mzozo huu na kwamba Rwanda inasikitishwa na uamuzi huo wa Uingereza. Rwanda imesema kwamba haiingii akilini Uingereza kudhani kwamba Rwanda itautelekeza usalama wa raia wake kwa sababu tu ya kuogopa vikwazo. Tangazo la serikali ya Rwanda linasema kwamba kamwe Rwanda haiwezi kuvishwa mzigo wa uongozi mbovu wa serikali ya Kinshasa, huku mataifa makubwa yakiendelea kuibembeleza nchi hiyo kwa sababu tu ya maslahi yanayojulikana. Kutangazwa kwa vikwazo hivi kumezua malalamiko kutoka kwa wananchi wa kada zote nchini Rwanda, hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wanasiasa wamelaani kitendo hicho. Dr. Frank Habineza ni mkuu wa chama cha Green Party of Rwanda.
Abo bantu tukabasaba uburenganzira bwabo bwo kuba.
M23 ni raia wa Kongo, sio raia wa Rwanda. Hawa ni watu waliojikuta pale baada ya mipaka kuchorwa na wakoloni. Hilo ni jambo la wazi kabisa, hata DRC yenyewe inalitambua. Ni watu wanaopambana kwa ajili ya kudai haki zao. Inakuwaje kila mara serikali ya DRC inailaumu Rwanda? Sisi tunaitaka serikali ya DRC iwasikilize watu wake na sio kutulaumu sisi.
Bagomba kwemera kuganira n'abo bantu ahanganye nabo.
Bi Christine Mukabunani ni mkuu wa chama cha kisiasa cha PS Imberakuri. Anasema linapokuja swala la maslahi mapana ya nchi, wao kama wanasiasa tofauti zao wanaziweka pembeni.
Ariko iyo bigeze aho tudefanda
Linapokuja swala la kulinda maslahi ya nchi yetu, sote tunasimama wima na pamoja. Hapa hakuna cha mimi ni wa chama gani, hapana. Na ndiyo maana tumetoa wito kwa kila mtu kuitetea nchi hii. Hatutakubali. Hii ni vita ya wananchi wote.
rw'Abanyarwanda bose.
Vikwazo vya Uingereza vimekuja wiki moja baada ya Marekani kumwekea vikwazo naibu waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda anayehusika na ushirikiano wa kikanda, jenerali mstaafu James Kabarebe. Yeye ameliambia bunge jana jioni kwamba mataifa yote yanayoweka vitisho vya vikwazo wao ndiyo walipaswa kuwajibika.
Iyo mubona international community uyu munsi n'ibihugu biyigize bikomeye,
Wote wanawajibika. Ukiona mataifa makubwa yakijitoatoa kutangaza vikwazo, wao ndiyo wanapaswa kuwekewa vikwazo kwanza.
international community ikwiye kuba sanctioned.
Vikwazo hivi vya Uingereza huenda vikaathiri pakubwa mikataba kati ya serikali ya Rwanda na timu ya mpira ya Arsenal nchini Uingereza kuhusu kuitangaza Rwanda kimataifa, lakini pia kuathiri pesa katika sekta ya kiuchumi na uwekezaji kwa ujumla. Silvanus Karemera, DW, Kigali.